Labda wanataka kubadilisha jina la Chelsea ama kutoka kwa Chelsea FC to Red Card FC.
Mambo vipi watu wangu wa EPL Mtaani, tunakujia live au kipenda mbashara kutoka jiji la Voi, kaunti ya Taita Taveta, tukiwa tumejiandaa kukuletea mchambuzi wa mtanange kati ya klabu ya Nottingham Forest na klabu ya Chelsea. Magoli 3-0 ndio ushindi ulioandikishwa na vijana wa Enzo Maresca ugani City Stadium. Mmiliki wa klabu ya Nottingham Forest Evangelos Marinakis akimwachisha kazi kocha Ange Postecoglou dakika 18 baada ya mchezo huu kukamilika. Nayo Chelsea wakifungiwa mabao yao na mchezaji Josh Acheampong, Reecejames na Pedro Neto, na vile vile mchezaji Malo Gusto akionyeshwa kadi nyekundu dakika 87 baada ya kumwangusha Nico Williams katika kipindi cha pili. Naam, moja kwa moja tunakwenda kuzungumza na shabiki wa klabu ya Chelsea kwa jina la Ayuma kuweza kuzungumza na kuweza kutathmini yaliyomo katika uga wa Stamford Bridge. Mambo vipi Caicedo?
Poa poa wiki.
Uko barida?
Niko chonjo.
Safi. Kipindi cha kwanza Chelsea waliandikisha sare ya 0-0 dhidi ya Nottingham Forest wakipoteza mechi au wakiweza kupoteza mpira mara tatu. Unazungumziaje hilo?
Hii kupoteza mpira mara tatu kwa defense ya Chelsea. Naweza sema huyu Chalobah amekuwa sloppy sana, amekuwa defender ako na wasiwasi mwingi, sielewi shida ni nini, ama ni vile amenyoa, tangu amenyoa hizo dread zake ako sloppy, ako shaky, si akili zimepotea. So you find that Colwill, Tosin na Fofana tangu ampata injury, Chelsea tuna struggle kwa defense, whereby Acheampong ndiye anaonekana defender mwenye ako na experience hapo nyuma peke yake. So Chalobah ndio tulikuwa tunategemea awe ndio nguzo muhimu hapo nyuma, lakini ndio anaweza kupeana mpira hapo nyuma mara tatu. Ndiposa ingekuwa timu kama Man City ama Liverpool ama Arsenal tungepigwa karibu mabao 5 first half. Yeah.
Na katika hicho kipindi cha kwanza Chelsea walionekana wanasuasua sana. Labda unaweza ukasema ukosefu wa Caicedo na mchezaji Enzo Fernandez, ule uzoefu pale katika midfield unasema ulikosekana, maanake tuliweza kumuona mchezaji Malo Gusto alicheza kwenye midfield, alafu tukamwona Andre Santos anacheza kama nambari 10.
Makosa mengi huyu kocha Chelsea Maresca amekuwa akifanya kila kukicha ni kuchezesha player kila game, kila player out of position. Ona, hatujaiona Gusto akicheza hapo katikati. Afadhali Reecejames ndio ako na experience na hapo kwa midfield. Ukosefu wa Caicedo pale kwa midfield ilikuwa ni tabu kubwa. Unamkosesha ni Caicedo pale, Enzo Fernandez hayuko hapo katikati. Romeo Lavia amekuwa injury. So ni mtu hana ile match fitness. So you find that ball recoveries, ile midfield ilikuwa imekufa. So Nottingham walikuwa wametawala Chelsea vizuri sana hapo katikati. Pale striking hakuna number 10 Cole Palmer. Hatuna Estevao hapo kwa nini kwa forward. So tunapata nini hapo forward kulikuwa hakuna ubunifu wa hapo kwa attacking yetu.
Kweli.
Yeah.
Alafu kipindi cha pili kilipoingia Enzo Maresca aliweza kuwaleta wachezaji watatu. Tulimuona pale Moises Caicedo, tuliona mchezaji Jamie Gittens na vile vile Marc Guiu. Walivyoingia mchezo ulibadilika. Nani aliweza kubadilisha mchezo? Labda ni Caicedo ama unazungumziaje hilo?
Kama nilivyotaja, kulikuwa hakuna engine hapo kwa Chelsea. Na tunajua, kila mtu anajua the whole world, engine ya Chelsea ni Moses. Na hakuna midfielder kama huyo kwa ulimwengu mzima. Alivyoingia tu kila huyo ndio mwenye kilabu. Kilabu kila player alichange kabisa, akawa anajituma. Ni kama alikuja na ideas zote za Maresca. So Caicedo ndiye alichange hiyo game kabisa. Kukawa sasa midfield imetulia, hakuna mtu kupita. Ni mpira inakuwa driven mbele vizuri kabisa kwa attackers.
Safi.
Yeah.
Mchezaji Malo Gusto alionyeshwa kadi ya njano ya kwanza na ya pili ikawa ni kadi nyekundu. Mechi ya nne ya Chelsea sasa kupata kadi nyekundu. Mechi nne Chelsea wanaokota kadi nyekundu tena, kando na ile ya Enzo Maresca.
Kizungumzia red cards kwa Chelsea. Sijui ni ukosefu wa nidhamu, sijui ni experience inakosekana kwa Chelsea. Whereby nimekuwa nikisema kila mara Chelsea ni klabu ya young talented players. Eh?
Whereby hatuna yule player mwenye ako na experience, mwenye ako old age player, yani mwenye anaweza shape hawa player wadogo. So kwa dressing room unajua inakuwa accompanied by na old players kama wawili ama watatu. Waona, nimekuwa nikisifia Manchester United kila kukicha, wako na player kama wanne old wenye wanaweza mold hawa young players, unaona, yani hawana ile experience. So nadhani nidhamu inachangia pakubwa kwa upande wa Chelsea. Tukosa ndogo ndogo twa kipuzi twenye wanaweza suluhisha, wanaweza kuwa wanakuwa advised kwa uwanja.
Kweli.
Yeah.
Hapo kwa nidhamu tulimwona kocha wa Chelsea Enzo Maresca akizuiliwa kuweza kusimama katika ile touchline pale kuweza kuwafunza wachezaji au wachezaji wake wa Chelsea baada ya kusherehekea katika mechi ya Liverpool na wachezaji. Akaonyeshwa kadi nyekundu na akaweza kutozwa faini ya kima cha pauni 8,000. Hiyo ni ukiweza zileta kama ziwe pesa za Kenya itakuwa ni milioni 1.4, 1.4 million pesa za Kenya. Unazungumziaje hilo? Tatizo liko wapi mpaka kocha anapata kadi nyekundu?
Sijui kama ni kalaana kameingia kwa Chelsea ama sijui wazo lao liko wapi. Labda wanataka kubadilisha jina la Chelsea ama kutoka kwa Chelsea FC to Red Card FC. So sijui, labda kunaweza kuwa kuna kalaana fulani kanaendelea kwa Chelsea, kuna kawingu mbaya kanatokea.
Kuna wingu fulani.
Maybe tunaweza sema tu ni bad luck ama ni bad omen kwa hii season ya Chelsea, but mi na feel game iko sawa. Sioni tatizo lolote, ni ile tu hii kuna bad omen tu inaendelea kwa upande wa red cards kwa timu ya Chelsea.
Okay. Halafu taarifa ambayo iliweza kugonga vichwa vya habari baada ya mechi hiyo kukamilika dakika 18, mmiliki wa klabu ya Nottingham Forest Evangelos Marinakis anamwachisha kazi Ange Postecoglou ndani ya mechi 8 pekee. Ameshindwa mechi 6, amepata sare mechi 2. Hajaandikisha ushindi wowote tangu ajiunge na klabu ya Nottingham Forest tarehe 9 mwezi uliopita. Unazungumziaje hilo?
Nimekuwa nikisema kila mara, hata juzi nadhani niliweza kupredict huyu Ange atakuja kufutwa kazi na game ya Chelsea.
Ulisema hivi kweli.
Niliweza kupredict nikisema hii game ya Chelsea ndio inamfuta huyu kocha, na nilikuwa najua hakuna out of 8 games kocha mzima unachapwa mara sita, una draw mbili. Hata kama ni wewe mmiliki wa klabu huwezi kubali matokeo.
Waliondolewa Carabao pia na Swansea.
Waliondolewa Carabao na Swansea timu ya Championship, hauwezi kubali kama hiyo, lakini maybe huyo mmiliki wa Nottingham angekuwa na uvumilivu kidogo, maana vile tumemwona hata last season kwa Espirito ni mmiliki anaonekana hana ile utulivu, hana subra.
Kwanza kwa nini alimfukuza Nuno Espirito Santos na aliwaweka hata kwenye nafasi nzuri sana msimu uliopita?
Msimu uliopita kwanza ni huyu huyu Chelsea alimfuta Espirito ni kazi yake kwa Nottingham. Walikutana na yeye game ya mwisho akiwa ndio game yake ya qualify kwa Champions League, na ndiposa tukaona huyu Chelsea ndio ilimfanya nini kumpiga akaingia top 4, na ndio nini Espirito akaondolewa top 4. Hii Chelsea ndio ilifanya huyu Espirito akafutwa kazi. Tena huu msimu tena tunaona tena hii Chelsea ndio imefanya huyu Ange tena amefutwa kazi. Yeah.
Naam, mchezaji Cole Palmer atakuwa nje kwa wiki 6. Nadhani karibia miezi miwili. Unadhani Chelsea watazidi kuandikisha matokeo mazuri licha ya kukosa nambari 10 wao muhimu, Cole Palmer?
Cole Palmer ni kiungo muhimu sana kwa Chelsea na ni playmaker. So tangia amepata injury tunaona tuna struggle. Ukweli tu tuna struggle. Hakuna playmaking pale mbele, hakuna mtu anatengeneza mpira, machances hakuna, hakuna creativity yani in short. Huyu jamaa Cole Palmer ndio kila kitu. Kila manager anatamani kuwa na creative player kama Cole Palmer. So hii muda atakuwa nje, Tuta struggle, ni ukweli. Hakuna creative player mwingine kwa Chelsea saa hii mwenye tunategemea. Tangu Joao Felix ameenda, Christopher Nkunku alienda. So tukabaki na Cole Palmer peke yake. At least wangemchukua yule Xavi Simons ingekuwa better. Lakini sasa saa hii mawazo yetu yote ilikuwa iko focused kwa Cole Palmer. So tangu arudi Chelsea ita struggle sana.
Kweli. Safi. Chelsea wanafukuzia kupata mfadhili wa jezi zao, wale Waingereza wanasema front off shirt sponsor, kutoka kwa kampuni mbili, moja ya Oracle na nyingine moja ya Oracle na nyingine ya Red Bull. Kumbuka msimu uliopita walikuwa wamepata mfadhili wa kutoka taifa la Dubai au kutoka Dubai ambaye alikuwa anajulikana kama Damac. Unazungumziaje hilo? Unadhani Chelsea wataweza kupata mfadhili kwa kipindi hiki?
Chelsea kupata mfadhili ama kutopata mfadhili, sisi tuko tu sawa. Mimi kile naweza ambia mafans wa Chelsea, kutokuwa na mfadhili ama kukuwa na mfadhili, hakuna tatizo. Sisi bora tuko na Caicedo hapo ndani basi. Sisi tuko tu sawa. Kigame hatuna noma. Budget kama ni mfadhili, sisi tuko na budget yetu. Tuko na budget yetu ya Club World Cup Champions. Hiyo tosha. Sisi tuko sawa. Wao wakitaka kupata mfadhili afuate. Kama
Si wanasema wafadhili wanasaidia kuleta hela kwenye klabu, lakini labda matatizo yanayozuilia Chelsea kupata yule mfadhili ni kwa sababu ya zile sheria, zile hukumu ambazo Chelsea walihukumiwa, 74 charges. Unazungumziaje hilo?
zile 74 charges
Labda ndio zinazuilia.
labda ndio zinazuilia, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu ziweze kutatuliwa ipasavyo. But kuhusu mfadhili, mimi kwangu hiyo sisi kwetu hakuna tatizo lolote. Mradi tuko na badge hapa ya Club World Cup Champion, sisi tuko tu sawa. Tumeweza kuona last season tumeweza kubeba vikombe viwili vikubwa bila mfadhili. Yeah. So kama ni hela, Chelsea imenunua maplayer wangapi wa last season? Maplayer pesa mingi. So mfadhili kutokuwa kwa Chelsea, I don't see the need. Na sioni tatizo lolote.
Safi.
Yes.
Mechi ijayo ya Chelsea itakuwa ya kombe la klabu bingwa barani Ulaya dhidi ya klabu ya Ajax Amsterdam nyumbani katika uga wa Stamford Bridge. Kisha watachuana na klabu ya Sunderland kwenye ligi kuu nchini Uingereza. Ubashiri wako wa mechi hizo mbili?
Nilishasema kutoka kitambo, Ajax watakula tatu kavu. 3-0. Yaani hakuna pingamizi na hakuna wasiwasi na hiyo. Hata hatutaki maplayer wale first 11 wacheze. Hapana, wapewe akina Facundo pale. Wapewe akina Jorrel Hato. Wapewe akina Acheampong. Hata labda Acheampong apumzike. Yule ni amekuwa first 11 player. Yule amekuwa kijana mkubwa sasa hii. Wapewe vitoto vidogo wale. Sasa hii hiyo Ajax ni 3-0. Tayari.
3-0, mabao 3-0.
Mabao 3-0 hiyo. Sunderland. Sunderland wao wafunganya virako vyao kana ni tayari. Waandae ni ndege yao warudi kwao. Hiyo kombe tayari unajua ni ya Chelsea. Na
Wameletwa kwenye ligi kuu nchini Uingereza. Unadhani wataendelea kuandikisha rekodi nzuri dhidi ya Chelsea?
wanaweza andikisha matokeo mazuri lakini si kwa against Chelsea. Yeah, hiyo ndio ndawashua nayo kabisa. Wataandikisha matokeo mazuri kwa Manchester United ama Arsenal, lakini si kwa champions, hapana. Hiyo na kwa sure kabisa Sunderland wanakula zao tu 2-0. Hatutaki mabao mingi, mawili peke yake. Yes.
Safi sana, ndivyo wanavyokuambia shabiki sugu, shabiki shakiki wa klabu ya Chelsea. Anasema kwamba ataandikisha ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya klabu ya Ajax Amsterdam kutoka taifa la Uholanzi. Na alivyosema kuhusiana na klabu ya Sunderland kwenye ligi kuu nchini Uingereza, anasema wataandikisha ushindi dhidi ya vijana hao wageni kwenye ligi ya Uingereza. Naam. Hapo ndipo tunatia nanga show yetu babu kubwa EPL Mtaani hadi siku ya Jumapili ijayo. Jina langu ni Kinda Mkandamizaji Wycliffe Musau. Tupatane Jumapili ijayo. Kwa heri.